Yaani nyinyi natafuta hela kuhudumia nyinyi afu unaiba? Eh?
Ama samehe kaka.
Ah, kwa nini umeiba?
Samehe.
Ah, kwa nini umeiba? Ah, hutaki kusema eh? Na wewe? Ipo siku yako. Wewe, twende. Twende. Potezea muda. Twende. Leo utakaa mpaka jioni ng'ombe.
Dada, na hakika kweli Jacob atakuoa? Maana kwa unavyoteseka.
Timo mdogo wangu, hata usijali. Jacob hawezi kuniacha. Na hizi hela ulizoiba nampelekea, aenda kuombea kazi mjini. Akipata kazi tu ananioa, tunakuchukua naye tunaenda kukaa mjini. Sawa mdogo wangu?
Sawa, lakini hela zenyewe hizi hapa.
Poa mdogo wangu, safi sana. Sasa ngoja mimi nimpelekee hizi hela. Kaka akija mwambie nimeenda kwa kina Ashura. Jacob, basi ngoja mimi nisikawie. Maana nimeondoka bila kuaga. Na hela yenyewe hii hapa.
Asante sana baby.
Nakupenda Jacob.
Nakupenda pia Neema. Sana kwa msaada wangu.
Poa basi ngoja mimi niwahi.
Poa. Kesho basi.
Poa.
Poa. Habari yako?
Salama, karibu.
Asante, na nataka kutuma pesa M-Pesa.
Haya.
Ah, sawa. Hey, hello. Hivi ulisema nauli kutoka huko mpaka huko ni bei gani? 30,000 eh? Ah, basi sawa, nakutumia sasa hivi. Okay, I can't wait to see you baby. I love you. Okay, bye.
Yaani maisha tu yanasumbua.
Basi yani hapa yani nimekuona hivi, bora tena leo tumeonana, maanake kuna kitu nataka nikwambie shoga yangu.
Niambie.
Kuna hela na mpango wa kumpa Jacob, si ndio, ili akatafute kazi mjini.
Eh, sasa unajua yule ni mpenzi wangu.
Unawezaje tu kuhisi kwamba mtu atakuwa je kusaliti?
Ashura rafiki yangu. Yaani Jacob kwa yote haya ninayomtendea kwa unadhani atanisaliti?
Hasa wamesalitiwa watu wapo kwenye ndoa zao, kuna ndoa zao wamesalitiwa, sembuse yeye huyo hata kukuchumbia bado hajakuchumbia.
Yaani mimi Jacob namwamini sana. Hawezi kunifanyia lolote baya. Kwa mema ninayomfanyia kwa kweli.
Lakini mimi nachokushauri wewe kama shoga yangu, mimi na yeye hivi na hivi tunajuana muda, mimi nachokushauri hebu fikiria kwanza, fikiria mara mbili mbili kabla hujafanya iko kitu, kwa sababu anaweza akakusaliti alafu tena wewe utakuja kutangatanga baadaye.
Sawa rafiki yangu, si unajua mimi ninavyompenda. Sasa mimi unadhani yaani ameshaniahidi kwamba lazima anioe.
Basi hiyo mimi nakuachia, akija kukuta kukukuta, mimi shoga yako nishaongea. Mengine mimi hayo sasa sijui wewe, nakuachia wewe.
Poa rafiki yangu, ngoja basi mimi niwahi.
Ah, wai tu mimi niko hapa hapa, mna shida.
Wow.
Sasa nijua utapotea.
Nipotee kwa mpenzi wangu jamani.
Poa basi, karibu.
Asante, naona kwa maeneo ya kujidai.
Mtaani kwangu hapa, si unajua tena. Sijali, utazoea, tuondoke.
Poa.
Shoga yangu bora leo nimekutana naye, maana nilikuwa nakutafuta, yaani nimetoka huko mtaa mzima nakutafuta yeye nikupe ubuyu.
Niambie.
Ndugu yangu nimemfumania bwana wako.
Wapi?
Live live. Wapi? Usiulize wapi babu, niulize na nani? Na mdada, yani mdada, yani ndugu yangu, yani hata yeye nikikuangalia shoga yangu wewe, sijui kwa nini hata unamliliaga wewe mkaka. Toka yani hapo unaponiona tu natoka hivyo, natokea hivi bondeni nimekutana nao. Yupo amekaa barabarani, yani hadi watu wanapita anawashangaa mapenzi gani hayo? Eti.
Hujamfananisha kweli wewe?
Wewe unaona sura ya kufananisha mtu basi? Wewe unaona sura, namjua vizuri namkalili, yani nimemkalili sura namjua vizuri.
Hapana bwana, utakuwa umekosea. Jacob sio kunifanyia haya kwa kweli.
Muoneni huyu jamani, muoneni. Yaani wewe natamani hata nikubutue mwanangu, mbona akili zako hazipo? Hebu funguka au mpaka nikufanyaje?
Hawezi.
Nikuvute masikio nikufanyaje? Yaani amekusaliti live mchana kweupe bwana, tenge kwa usiku ungesema sioni bwana.
Mimi siwezi kuamini rafiki yangu. Labda nimkute yeye mwenyewe ndio nitakuamini.
Yaani wewe mimi natamani hata siani hata nini hata nikupige nichukue mchangani nikupige, kwani usikii?
Sasa mimi siwezi kuamini hivi hivi kwa maneno kwa sababu mimi namwamini, afu mimi nampenda.
Mungu wangu, ndio mimi nakwambia shoga yangu, mimi na yeye tumetokea mbali. Mimi siwezi nikaona kitu cha kijinga jinga kinaendelea nikanyamaza, kwa sababu mimi na wewe ni kama hivi na hivi upo sawa. Mimi nimemuona live mchana kweupe, nimemfumania.
Yaani kweli Jacob hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa maana hata alomfanyia.
Kwa bichwa gumu, si ndio?
Hawezi, hawezi.
Kwa hiyo hataki kusikia, hutaki kunisikia.
Hawezi. Yaani sikuamini.
Kwa hiyo mimi leo uniamini shoga yako.
So hivyo. Yaani nakuamini kwa vyote ila kwa ila leo hapana.
Basi kazi unayo. Kazi unayo, mimi ndo nimeshakupa ujumbe. Nimekutaarifu kae ukijua mpo zaidi ya 70. Yaani huyo tu nimemuona mmoja mchana, kwa usiku sijui uko na nani wengine. Upo eh? Basi mimi ndo nishakwambia shoga yangu. Kama hutaki kunisikiliza, hiyo ya kwako utakula na kwenu, ila mimi nishamaliza.
Yaani hata sikuamini rafiki yangu. Sikuamini kabisa kabisa.
Babu. Basi baki naye, utajua mwenyewe.
Sasa ndio unaondoka.
Ndio nitajiju babu, mimi sitaki tena.
Hivi Jacob unataka kunifanyia hivi kweli? Kweli?
Hivi Jacob uko unaweza kutufanyia hivi kweli?
Ndio hivyo Ashura ameniambia hivyo, mimi mwenyewe bado siamini amini hapa.
Hela nimeiba, bakora nimechezea. Urafiki yako kwanza yuko wapi?
Kaenda hivi, kaenda sijui kwa manani huko mbele amesema naenda.
Sema ukweli utaujua tu.
Hata mimi mwenyewe ni da.
Anajua mapenzi hajifichi. Yuko wapi kwanza?
Mimi hata sijui, ndio Ashura nimekutana naye hivyo, nimeamua tu hata nirudi nyumbani.
Ila ngoja, nitaenda kumuonesha huko huko mbele.